Viongozi wa Simba wamelala usingizi mnono sana. Tumboni hawana njaa tena, lakini kichwani wana ndoto yenye kudanganya matumbo yao na kujihisi wameshiba. Sasa ni kama wamelala, wanaota wao Al Ahly Mamelodi wanawaogopa kutokana na historia zao za siku za karibuni, na si ajabu wanaota wameshinda ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika huko ndotoni. Ndio maana tabia zao zinaakisi za kujiamini kupitiliza na kuwa na kiburi cha kuendana na ukubwa wanaoishi nao sasa. Timu ya Simba inahitaji vitu vipya, mtazamo mpya, wachezaji muhimu wapya. Mtazamo mpya ni kiini cha mabadiliko mengi sana ambayo Simba wanapaswa kuyapitia ndani ya muda mfupi ili kukaa sawa, kwa sababu Simba haihitaji muda mrefu tena. Kumbuka Yanga anazidi kuimarika zaidi, lakini pia Azam FC huenda msimu ujao akawa bora zaidi, haswa baada ya kumleta kocha mpya Dabo. Simba ni kweli ni timu kubwa Afrika, kwa maana siku za karibuni imeketi katika usawa na timu kubwa Afrika, kwa maana kufika angalau hatua za juu, lakini kiuhalisia ukubwa wao haujakamilika. Wanapaswa kukamilisha kwa siku za karibuni kwa kufika hatua nusu fainali na kuendelea. Wanafikaje sasa hapo? Mtazamo mpya kwa viongozi wa sasa, kuacha kuhisi kila kitu kitamalizwa kwa uzoefu wao, kwa sababu wanashiriki hatua za juu mara kwa mara. Kama hawawezi, basi Simba itahitaji viongozi wapya ambao wanatafuta heshima mpya Simba na kuongeza vitu ambavyo haviko kabisa ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa. Huu uongozi mpya ambao utakuwa na mtazamo mpya utaangalia mzani wa uwekezaji wao katika klabu na mfumo sahihi wa kisasa wa uendeshaji wa klabu ya Simba. Simba inafeli wapi kupiga hatua? Inafeli wapi kurudisha heshima yao Tanzania? Mambo mengi yako wazi yanaonekana, lakini viongozi wa Simba wa sasa wamelala usingizi wakijinadi wao ni wazoefu wa soka barani Afrika. Mchakato wa mabadiliko wa Simba unaeleza namna gani ambavyo njia ndefu na sahihi za klabu kubwa inavyofanya jambo lake isivyokuwa na umuhimu kwao. Kama wangepita njia sahihi na mchakato ukafanikiwa kwa haraka, kwa maana ya ushirikishwaji kuwa mkubwa, ule muda mpambano kati yao na baadhi ya wanachama ungepungua na wangejielekeza kwenye uendeshaji wa Simba na huenda ingekuwa mbali zaidi. Kama hawataki kuwa na mtazamo mpya, wao wamesalia kuiota Simba wanayotaka, basi hawafai kuwa madarakani, kwa sababu mpinzani mzuri ni yule anaendana na muda. Hata wapinzani wameimarika kwa sababu kuna muda ulifika watu waliokuwa na mtazamo duni waliondoka, wakaja watu wenye mtazamo mpya. Nifupishe safari, nisichoshe masikio yako. Simba pamoja na ukubwa wao wanauota ndotoni, hawajawahi kuiheshimu hata 60% idara ya ufundi ya timu yao. Timu kubwa lazima ina njia zake. Hata kocha daraja la wastani kama Roberto Oliveira Robertinho akija, lazima ajue yupo katika mazingira gani, ataishi chini ya utawala huo kupata mafanikio. Hataambiwa tu tunahitaji nusu fainali, hatahakikishiwa mazingira ya kufanikisha jambo lake. Kwa maana ya mkurugenzi wa michezo na mkurugenzi wa ufundi, wao ndio watakuwa wachora ramani ambao watashirikiana na mkuu wa scout ambaye atakuwa na matawi yake karibu Afrika nzima kama si dunia nzima. Ni jambo la ajabu Simba kuchezea dola fedha kwa kumchukua mchezaji kama Dejan Djordjevic kutoka mbali pasipo hata kumhakiki vya kutosha. Miaka hii si miaka kabisa ya kumsajili mchezaji kwa kuangalia YouTube. Simba kinachowapa jeuri viongozi, hakuna hata mtu mmoja anawajibika na masuala ya kiufundi ya kibuma. Kila mmoja huenda anaingiza mkono kwenye usajili na masuala mengine ya kiufundi, lakini ya kibuma wote wanatoa mikono yao. Wanakosa mtu ambaye atakosa usingizi kwa ajili ya jambo hilo. Hatotaka shughuli za mpira na ufundi ziumbe. Kwa nini? Kwa sababu hapo atatazamwa sana yeye kama pochi litangazwa kwa wazi kwa mashabiki na mambo ya kabuma ni yeye tu. Usajili wa Simba msimu huu ulikuwa ni usajili ambao unaonesha hakuna kiongozi aliye macho na ambaye ana maono ya kufika mbali zaidi. Kiuhalisia wamemtesa sana Robertinho kufikiria atafanya nini angalau Simba itoke katika namna kushangaza, yani mikwaju penalty katika mashindano ya klabu bingwa. Mamelodi hawajaota kufika pale walipo, hawajalala, walitengeneza usawa kwenye mtazamo mpya wa kisoka. Walijua wanahitaji wachezaji wengi muhimu, ndipo wakamchukua mkuu wa scout wa zamani wa Chelsea Flemming Berg kwa mkurugenzi wa michezo. Hakubahatisha, huyu amelisha sana timu ya Chelsea.
Lakini ametoka katika kitengo cha maendeleo kabumbu kwa Denmark. Ana mtazamo mpya, anatoka barani Ulaya na kuja Afrika. Anaweza kupandikiza vitu vingi sana katika timu yako. Uwepo wake umeondoa ubabaishaji na hoyahoya za viongozi wa Mamelodi, kwa sababu ameenda kufanya kazi na mkuu wa scout Troll Maloto, mkuu wa uchambuzi Tyler Solomon, pamoja na jopo la makocha Rohan Mokwena, Steve Komphela, Michael Hoffman na Peter Ndlovu. Hawa kazi yao ni ufundi tu, na wana mkuu wao ambaye anakutana na viongozi kupambania idara ya ufundi ya Mamelodi. Swali langu, Simba, nani anapambania idara ya ufundi katika klabu ya Simba Sports Club? Nani anapambania idara hii? Anapambana kwa ajili ya idara hii kumrahisishia kazi kocha? Nani na benchi la ufundi? Hakuna.